Kiujumla.
Kwa kwanza kuhusu mchakato wa uchaguzi wa Yanga ni kitu ambacho kimekuwa kinafanywa kwa pamoja kwa maana ya TFF na serikali, kwa sababu jambo lilivyokuwa lilitoka BMT ndo likashuka kwetu, na baada ya hapo kwanza vimefanyika vikao vingi sana. Mimi mwenyewe nimeweza kuwa nimehudhuria vikao zaidi ya 10 na kitu, na vinaendelea vikao vya kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kwenye uchaguzi wakiwa wamoja, kwa maana ya maslahi mapana ya mpira wa miguu na Yanga wenyewe. Sasa nilikuwa naongelea hapa muundo wa TFF. Ukishapeleka kwenye vyombo huru kwa maana ya kamati ya uchaguzi ya TFF, secretariat inakuwa imefungwa mikono yake. Yaani watu, ndio maana ukisikia watu wanaongea huko unashangaa. Sio kwamba kila kitu ambacho anaweza kafanya kamati hizi huru yote mimi nikawa kidao nikafurahia. Vingine sifurahii, lakini nimefungwa mikono. Kwa hiyo ni vyema tuache kamati ya uchaguzi ya TFF iendelee kutoa taarifa, lakini kwa pamoja na serikali tuko nao pamoja kwenye jambo hili. Naamini Wizara ya Michezo kupitia Baraza la Michezo limekuwa linafanya kazi kubwa, na hata mimi kabla sijaondoka kwenda kwenye FIFA Executive Summit bado tulikuwa kwenye kikao na viongozi TFF, Yanga, baraza na watu mbalimbali ambao ni wadau wa mchakato huu kuhakikisha kwamba tunaenda kwa amani. Unajua hivi vilabu vya wanachama siku zote ni kuhakikisha kwamba jambo lao linamalizika vizuri. Naamini ndio kitu kikubwa, na watu waelewe kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akawa mshindi zaidi ya Yanga na maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanagombania fito wakati wanajenga nyumba moja. Kwa hiyo ni busara, na naamini kwa ushauri ambao umekuwa unatolewa na waziri na vyombo vingine vya serikali, tutafika sehemu ambayo hakuna ambaye atakuwa ni mshindi. Manake kuna watu huwa wanapenda waonekane kwamba mimi nimeshinda. Mimi kwenye mambo ya maendeleo, ushindi ni maendeleo wenyewe na lile jambo kuwa limefanikiwa. Kwa hiyo vuta subira, nafikiri leo na kesho utapata taarifa ambayo itakuwa kamili, kwa sababu mbali na mchakato kuendelea, lakini kumekuwa na vikao. Kumekuwa na vikao vingi, na hata mimi hapa nikitoka bado kuna kikao naenda kushiriki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kadri tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa Yanga basi jambo letu liwe limekaa vizuri.